Attract watu bila shida, kwa sababu mimi namfahamu tangu tukiwa DIT. Ni mtu wa ibada, yani ndio yuko hivyo. Alikuwa anakwenda, mimi nikienda kuzunguka raundi zangu 300 za kuzunguka uwanja naomba, yeye anakwenda kuabudu peke yake, amejichimbia saa moja masaa mawili anamwabudu Mungu peke yake, hajulikani na yeyote, Gwamaka Mwakalinga. Kwa sasa hivi ni mwendelezo wa maisha yake ya siku nyingi. Ndio yana attract watu wapende nyimbo zake, akitoa wimbo wote lazima uiti, lazima. Aya. Sasa ibada na Gwamaka hawezi kuwa maskini tena, ameshafechelewa. Kwa sababu amefanikiwa kumfanyia Mungu ibada, hawezi kuwa maskini tena. Hawezi kuwa maskini tena. Afanye engineering, hawezi kuwa maskini tena. Kwa nini? Ameshamshawishi Mungu kwa kumpa kigezo kimoja cha muhimu cha kumtajirisha ambacho ni ibada. Luka sura ya 4. Luka sura ya 4 mstari wa 5 mpaka wa 8 nafikiri. Yes, Luka 4:5 hadi 8. Naomba ufungue Biblia. Kigezo kile kile ambacho shetani alitaka kwa Yesu ili ampe mali, ndio hicho ambacho Mungu anataka ili ampe mali. Shetani anachokifanya, shetani naye hujifanya kuwa kama anachukua kanuni za ufalme wa Mungu anazihamishia kwake. Watu wanaofanikishwa na shetani wanafaulu ibada. Acha nitakuelezea vizuri baada ya kusoma andiko. Naomba ufungue Biblia. Unajua kwa nini warokore sasa wa makanisa ya Kipentekoste ambao wameingia kwenye mtego wa ibada za haraka haraka watakuwa maskini? Moja wapo ni kwa hawana muda wa ibada. Mtu anasema na wai English service ya saa 12 mpaka saa 1:15. Mungu anasema huyu mjinga sana tegemea English service, English yake it speak grammar but it not speak in money. Ataongea ngeri lakini hataongea hela. Sasa nataka ibada za express. Hataki kukaa chini nimfundishe sheria zao. Mwache. Utaishi kwa mshahara, mtu anaishi mpaka anazeeka anasubiri kiinua mgongo miaka 60 mbele. You've never experienced blessings. Siku moja nilizungumza hivi, nikavita viibada vya express. Wakasema wewe una matusi. Kwa nini unasema namna hiyo? Tumia lugha nyingine. Kwani ukitumia lugha nzuri haitaeleweka. Lengo langu lilikuwa ni kuwakera. Niacheni niwakere. Kwa hiyo haikuandika kwa bahati mbaya, nilikuwa nataka niwakere. Haya. Niacheni niwakere. Unafikiri nilikuwa nimeandika ili wafurahi? Niliandika ili wakereke wabadilike. Hivi Mungu, mtu amekaa siku 6 zote na mambo yake. Na siku moja hiyo nayo mnampangia Mungu ka muda ka hivi. Mama Devi umeshona tangu Jumatatu mpaka Jumamosi jana usiku. Na leo nako unawahi kwenda kushona nini? Hivi mafanikio ambayo umeyakosa ndani ya siku 6 unataka kuyapata ndani ya siku moja? Tutakapofika mahali pa kumheshimu Mungu, mafanikio yatakuwa kitu ambacho hatukitumii nguvu kipata. Haya, tuangalie pale Luka 4:5 hadi 8, soma.
4:5 hadi 8 Biblia inasema akampandisha juu,
Akampandisha juu, akamuonyesha miliki zote za ulimwengu kwa dakika moja.
akamwonyesha milki zote za ulimwengu kwa dakika moja,
Subiri, miliki zote kwa lugha nyepesi zile ni mali, mali zote zilizoko duniani.
za ulimwengu.
Alafu akasemaje? Endelea.
Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake,
I will make you a king. Ndio maana ya enzi, enzi ni throne. Nitakutawaza, nitakufanya kuwa mfalme mwenye kila kitu. Na fahari yake.
kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo.
Sawa. Sawa.
Basi wewe ukisujudu mbele yangu,
Unaona anachotaka? Wewe si unampa yote upendavyo, si unipe tu bila kusujudu. Kwa nini sujudu? Si unipe tu, si unampa mpendaye. Nipatie bila kusujudu. Si unampa, kama hadi umenikuja kunipa, unaniringishia, umenionesha, umeniringishia, maana yake labda unaonekana kama kuna namna umenielewa. Kwa nini usinipe bila kuabudu? Kwa nini usinipe bila kusujudia kama ni rahisi namna hiyo? Unachokitaka ni kwamba unataka kunitajirisha kweli, ni yako ni kunitajirisha na sio kingine. Ni yake ilikuwa sio kumtajirisha, ni yake ilikuwa ni ibada. Angetajirika ndio, lakini kwa gharama ya ibada. Kwa maana ukianguka na kunisujudia,
yote yatakuwa yako.
umesikia maneno?
Watu wanaweza kushangaa kwa nini watu kama kina Diamond, sijui akina Jay-Z, sijui akina nani, akina Davido, kwa nini wana hela kirahisi? Unajua ni kwa nini? Wamesha sujudu. Wameshapiga magoti kwenye mfumo. Kuna namna mbili, kuna wale wanaopiga magoti kwa hiari kabisa, yani anajua kabisa mimi na I worship devil. Rafiki wa Lucifer. Mtu anatunga wimbo anajiita kabisa, yeah, rafiki wa Lucifer, haoni shida. Mtu anasema huyo Mungu yuko wapi? Anauliza maswali, yuko wapi huyo Mungu? Video zenyewe unaziona kabisa zimechoka, unaelewa kabisa ni anamaanisha nini. Sio bahati wala tani, he is meaning what he's singing. Anaimba hata ni wimbo la matusi lakini lina kiki. Si mnafahamu ni wa Mitego? Anaimbaga matusi lakini hayo matusi yanavyoshabikiwa utaamini. Wale ni watu waliokwisha jiuza. They have sold their soul. Kwa hiyo baba yao anawapasisha kiurahisi. Mtu anatoa nyimbo la ajabu ajabu lakini ndio tayari linakwenda. Toa wimbo alieleweki lakini ndio lishakwenda. Yani unajiuliza sasa mbona hakuna kitu cha maana? Hakuna kinachoeleweka. Yesa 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 wa. Yesa yesa wa. Ndo tayari view ndani ya masaa mawili views milioni. Imagine watu wazima wanaanza kuimba yesa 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 wa. Watu anawaongoza kuimba nyimbo za utotoni. Akitokea mahali watu wanaacha, watu hawaelewi kinachowatokea, wanaacha shughuli zao, wanaanza kumiminika bila kuwaita. Hakuna aliyesema Diamond anapita sasa. Akitokea tu watu inabidi mabodyguard wao wanakuja kuwapush watu. Watu wameshaanza kumiminika bila kuitwa. That's how their father can promote them because of their worship. Kwa hiyo kuna makundi mawili, kuna wanaojua na wanafanya zile ibada kwa kumaanisha, na kuna wanaopatia masharti ya kumwabudu wasiyemjua. Kwa sababu kuna uwezekano wa kumwabudu Mungu ukiwa unamjua na kumwabudu Mungu bila kumjua. Si wasanii wote wa muziki wa dunia na waigizaji wa filamu na nini ambao wanajua wanamwabudu shetani moja kwa moja. Kuna wanaojua kabisa wamegraduate na waogopi lolote. Na anakuambia hakuna cha Mungu, hakuna cha nini, mimi mwenyewe ni Mungu. Huyo huyo ameshakwenda juu. Na wale ambao sasa hawajui wanaiga vitu. Unaiga uvaaji, unavaa vibaya ili watu wakutamani, ili jamii kopi uvaaji wako, uharibifu usambae. Kwa kufanya hivyo tayari umemfanyia shetani ibada. Umeexpand agenda yake ya uharibifu. Kwa hiyo lazima atakureward. Unashangaa wimbo labda unazungumzia hata siasa, lakini kuna wadada wanashika shika makalio. Siasa sasa na wadada kushika makalio vinafanana naye? Wimbo wa harakati. Lakini nashangaa kuna wadada yuko bar, wadada wa pale wamevaa vichupi wanacheza. Alafu wimbo ni wa harakati sasa. Unajiuliza harakati na vichupi wapi na wapi? Lakini anapromote mfumo wa ufalme wao. Anatoa ibada. Unanisikia vizuri? Hakuna uwezekano wa kufuzu kuwa tajiri bila ibada. Ufalme wa giza unataka ibada, ufalme wa Mungu unataka ibada. Asiyeweza kuspendi muda mwingi na anayetaka kumuinua hautainuka. Ukitaka mbingu zikuinue lazima uwe mtu wa ibada ya kweli kwenye huo ufalme wa mbinguni. Ukitaka shetani akuinue, be ready to do anything for him. Simple and clear. Yeremia 29 upande wa Mungu wetu. Yeremia 29 12 14. Yeremia 29 12 hadi 14. Maandiko yanasema hivi: nanyi mtakwenda na kunitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa mioyo yenu yote. Total submission, total surrender, total immersion in God. Utakapopotelea katika Mungu. Yaani maana yake mtaniona mimi Mungu mtakapopotelea kwangu.
Ndio simple logic ya hilo andiko. Mtakapopotelea kwangu ndo mtakapoanza kuwa na vyangu. Itakapofika mahali kabla ya kufanya chochote unasema Mungu atachukuliaje? Then you are ready for success. Ila kama unasema nitatubu tu hata nikizini Mungu mwenyewe anafahamu, wewe haujawa tayari na mafanikio. Wale ambao wameshaweka mioyo yao yote kwa Mungu ndio wanaokuwa matajiri. Yaani Mungu akisema amka, umelala saa moja iliyopita, unasikia uchovu lakini amka uoge. Unaamka hata kama ni kwa kujilazimisha na nao uso, wewe tayari uko tayari kwa mafanikio. Lakini natoa sababu, Mungu mwenyewe unajua nitaomba tu hata asubuhi. Huyo bado bado tuendelee kumtrain. Ulitoka nyumbani ibada inaisha saa 8:30, sasa tunaelekea saa 11. Kidogo umeanza kuiva. Kidogo umeanza kuwa hai. Ndio maana mimi sina mashaka na mshirika wa ABC yeyote atakayekuwa mwaminifu just 5 years. 5 years. Yaani hata yule ambaye hana hata mtaji muda huu analala kwenye sebule ya shemeji yake. I tell you, just do, keep on following. Just follow. Haya mambo mimi nayafahamu. Akina Mbondo mimi nimemkuta ni mpiga debe stand anaandika tiketi kwa sababu ya kunisikiliza na kunifuata. Yeye na mke wake Lea wamenunua hadi magari ya abiria ya kusafiri mikoani just by following this little man. Mimi najua akina Gift nasikia na testify. Akina Alex wanakaribia kufuta madeni. Wewe nifuate tu mimi kama ninavyomfuata Kristo, usijali.
Amen.
Yaani hata kama hujui utatokaje, just follow me. Kazi yako sio ngumu, kazi yako ni kunifuata tu mimi. Ili mradi namfuata Kristo, just follow me. Nachokufundisha kwa katika neno la Mungu, wewe nifuate tu. Alafu tuone kuna Mungu mwongo au Mungu mkweli. Shida yetu sisi tunarukaruka kama bisi kwenye nani kikaango. Leo unasingizia hiki hivi. Unajua mimi hapa kwetu kuna ofa, yani kwamba ikatokea labda unataka kusingizia hata nauli. Wewe sema mapema, mimi natoa hela yangu uje ibadani. Yaani usije ibadani wakati najua baada ya muda utakuwa tajiri, utakuwa unalipa gari zima watu waje. Mimi najua. Yaani mimi najua kabisa hata yule ambaye anaomba nauli sasa hivi atakuwa analipia watu nauli kuwaleta kanisani. Itatokea, wala sio maombi wala sio imani, ni kawaida, ni utaratibu. Mungu akishajiridhisha ya kwamba hao watu wako serious na mimi, hakuna atakachokunyima. Yaani kinachochelewesha Mungu kuwapa watu vitu kwa sababu anagundua ndani ya mioyo yao bado wamegawanyika. Kuna kama kwa Mungu tuende, lakini tuwe makini, Mungu naye anaweza akageuka muda wote. So Mungu anasema watu wananifanyia biashara. Ila aliyejiuza 100 kwa 100 kwa Mungu, hakuna utakachokosa.
Amen.
Nimetaja andiko gani mwisho? Yeremia 29:12 hadi 14.
9, 12, 14.
Ndio, mtakaponitafuta kwa mioyo yenu yote. Anataka moyo wote, anataka total surrender. Whole. Love me with your whole. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, na kwa nguvu zako, na kwa mali zako. Sasa hiyo zote sio rahisi kama unavyofikiri. Ni rahisi kusema kwa sababu kwamba amri za upendo ziko mbili. Ya kwanza, mpende Bwana Mungu wako kwa nguvu zako zote, kwa mali zako zote. Ni rahisi kuongea, si njoo kwenye practical. Pende Bwana Mungu kwa mshahara wa mwezi mzima. Nitaishije mwezi mzima mimi? Azifu ulikoweka hawajui kwamba una maisha. Huko unakoweka huo mshahara wa mwezi mzima ndo wale waliosema msijisumbue mle nini wala mvae, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kwamba mnavihitaji hivyo. Sasa nitaishije? Nisikilize, ni test tu. Mungu akikwambia ni test, wala hahitaji hata hicho. Anakwambia toa Isaka, lakini hana ampeleke wapi yeye? Isaka wa nini sasa kule mbinguni wa nini? Anachokitaka tu ni kupata wewe, akunyang'anye kinachotawala moyo. Simple. Sasa hilo ni eneo moja la ibada. Nafikiri imeeleweka. Napozungumzia ibada, of course namaanisha tu kuanzia muda wako na kuishi kama neno la Mungu. Unapoishi kama neno la Mungu linavyosema, bila kujihurumia, bila kuangalia maslahi yako. Hata kama inakuuma unapoteza fursa fulani, ili mradi umekaa katika neno, tayari unamwabudu Mungu. Hiyo ndio ibada. Ibada sio kuhudhuria tu saa 3 hadi saa 8 au saa 11 Jumapili.
Hiyo ni kusanyiko la watakatifu tu ambalo Biblia inasema wala msiache. Ila ibada ni maisha yako ya kila siku. Unaposhinda jaribu hili ambalo lilikuwa linataka kutenganisha na Mungu, tayari umeabudu hapo. Yaani kila changamoto ambayo ilikuwa inakuweka njia panda, ubaki na Mungu au utii mwili wako ukabaki na Mungu, tayari umeabudu. Sio kusema nakupenda, nakupenda ni nyongeza. Wala hiyo sio ya muhimu, wala hiyo haimtishi Mungu, kwa sababu hata walevi bado wanaweza kuimba. Kinachomtisha Mungu ni pale unapofaulu mtihani kama Yusufu. Nifanyeje uovu mkubwa nimkose Mungu? Basi Yusufu umefaulu na hii, basi maisha yako yatakuwa bora. Sema ibada. Hiyo ndo maana ya ibada kwenye ufalme wetu, ibada iko hivyo. Hiyo ndio simple logic ya ibada kwenye ufalme wa Mungu. Sio tu mahudhurio. Japo kwa mahudhurio nayo ni sehemu ya kuonyesha kwamba kweli uko serious. Imeeleweka vizuri? Upande wa shetani ibada ni kama hizo ambazo watu wako tayari kufanya chochote for the sake of money, for the sake of fame, for the sake of power. Yuko tayari kufanya chochote. Kuna kabinti ketu kama tulikuwa tunakarea kana kwenda vizuri. Juzi tukakaona Pastor Leo akanionyesha kana kako kwenye wimbo wa msanii kanashikwa makalio. Katika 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 tiriririririri katika. Ameshindwa kuinjua ukaa upande wa Mungu kwa sababu upande wa Mungu lazima uqualify ndio akupromote. Kwa hiyo kaamua kupiga shortcut kwa sababu sura anayo, umbo analo, ni katoto kazuri kwa sura. Kwa hiyo sasa kaamua kuwa ka video queen ili kawahi hela. Umeona changamoto? Ameamua kutoa ibada kwa lugha nyepesi. Ameacha ibada kuu ya huku, kaja kwenye ibada ya huku. Ila nitakang'ang'ania. Mimi niking'ang'anizi nitamng'ang'ania, nitakuwa namweka hapa prayer point kata ko paraka. Hata kama ashafika kuzimu atarudi. Atarudi. Mimi siwezi kupoteza mtu hivi hivi. Hata kama atarudi huku analia, lakini ndo amesharudi. Rose, kama umerudi nani atashindikana? Kanuni ya pili ya kiroho ambayo inatajirisha na iko pande zote ni kanuni ya utoaji. Watu wa shetani pia wanatoa. Watu wa ufalme ndo wanauliza, hivi agano jipya sadaka hazipo hivyo? Ndo mafundisho yako mengi ya kuprove kwamba sadaka sio agano jipya. Watu wanakueleza namna ambavyo neema imetutoa kwenye utoaji. Kutoa, unaweza ukatoa rafu unavyojisikia tu, hata kama halina uzito kwenye moyo wako, hilo ni hela ulotoa, ni kitu ulotoa. Yaani utoaji umeshushwa chini kwa kiwango cha kuridhisha kwa watu wanaohubiri injili ya sasa hivi ya neema. Azifu yani sio kweli, azifu sadaka haifanyi kazi. Nakwambia sio fundisho kwa namna ya Kristo, kwa namna wakati Kristo unayemzungumzia yeye ni mtoaji namba moja aliyetoa hadi uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Hivi unataka kumtolea Yesu mfano kwamba kuja kwa Yesu kuna kufanya utoe kiholela, wakati muhusika founder wa hiyo imani ameijenga hiyo imani kwa gharama ya damu yake, kwa gharama ya uhai wake, amejitoa. Hakuna upendo mkubwa kama huu wa mtu kutoa uhai wake. Alafu eti mtu anakuambia kuhusu kutoa. Kama mtu anatoa uhai, anaweza akazuia zaka 10%? Sioni kokote mitume alikukusanya zaka. Aliyeanzisha hii dini ya kutoa 10% alitoa 100% ya yeye. 10 tu zinakutikisa. Naanza kuzidibetia mitandaoni. Utoaji, I say. Utoaji ni kanuni ya lazima ya mafanikio ya kiungu. Sikalabarayata. Aya, ndakuwa maandiko kama mawili au matatu. Timotheo wa kwanza 6:17 hadi 19. Tulisoma muda fulani Timotheo wa kwanza 6:17 hadi 19. Maandiko yanasema hivi: walio matajiri wa ulimwengu huu waonye wasiutumainie utajiri huu wa dunia usiokuwa yakini, usiokuwa neno yakini ni neno uhakika, usiokuwa na uhakika, bali wamtumainie Mungu anayetupa vitu vyote kwa wingi ili tuvitumie kwa furaha. Wawe matajiri kwa kutenda mema, wawe tayari kutoa mali zao. Ndio maana anavyosema wawe tayari kufanya nini? Kutoa mali zao. Soma mwenyewe uone, wawe tayari Ili wapate kujiwekea akiba itakayowafaa katika siku zao zijazo, ili wapate kujiwekea akiba. Utoaji ni system ya kiungu ya kujiwekea akiba. Utoaji ni system ya kiungu ya kujiwekea akiba. Kama ulikuwa ufahamu. Unapotoa leo, unaweza usipate leo. Japokuwa kuna zile ambazo Mungu wa sasa zile ambazo ni kubwa kubwa na ni Mungu amekujaribu. Ukitoa Mungu anakuwa tayari wala hayuko mbali na matokeo. Toa Isaka, kumbe ameshaandaa kondoo wa kumchinja Isaka wako anarudi. Huwa yuko hivyo Mungu. Zile ambazo hujawahi kuthubutu kuzitoa, akujaribu zinarudi. Hapa kuna binti mmoja ambaye alijaribu kutoa 300,000 wakati hajawahi kutoa. Hela yake kubwa nafikiri iliwahi kuwa labda 50,000 ngapi 30. Alitoa 300,000 kwa mkupuo pa. Tena ilikuwa ni 300,000 ambayo anahitaji kulipia ada. Kwa mara ya kwanza amelipa ada yote bila mkopo, wakati miaka yote alikuwa anakopaga ili alipe ada. Huyo ni mwanafunzi wa chuo, katoa 300,000 sadaka. Tena sio sadaka kwenye Injili, ni sadaka kwenye kipindi tulifundisha siku ile kuhusu utajiri na nini. Nikasema naguswa moyoni anayejisikia asukume sadaka baada ya ile somo la masomo yale siku tatu za umaskini na utajiri. Akasukuma sadaka ambayo hajawahi kuitoa. Kwa sababu Roho Mtakatifu amesema. Na alikuwa ananisimulia akanichekesha akasema nilikuwa nawaza mawazo yanakuja. Usikute mchungaji ana shida ya vitu ya hela fulani, kaamua kuleta masomo haya ili apate hela. Hiyo ni idea ya kwanza ikaja. Idea ya pili ikaja, lakini kwa nini sasa singetumia njia ya kawaida? Akasema anataka hela. Kwa hiyo vitu vinakuja kwenye kichwa kama viko hai hivi. Baada ya muda akasema lakini mbona masomo yote ni alipokuwa anasema hapa amesema na mimi. Yes. Bwana, yes, asante. Kwenye yale yote ilikuwa ndio Bwana amesema nini. Ilipofika kwenye sadaka sio Bwana. Akajirekebisha akatoa. Utoaji. Hiyo kwenye Timotheo Biblia inasema matajiri kwa kutoa, wawe watu matajiri kwa kutoa, ili wapate kujiwekea akiba itakayowafaa katika siku zao zijazo. Waweze kujiwekea akiba. Utoaji ni njia ya kujiwekea akiba. Nakwambia utoaji ni njia ya kufanyaje? Ya kujiwekea akiba. Sikatai akiba za benki, hata mimi nashauri kama unaweza kuweka. Lakini njia rahisi ya kuweka akiba ya uhakika ni kutoa. Kawaida ya kidunia njia ya kuweka akiba ni kulimbikiza hela account kwenye benki. Njia ya ufalme ya kuweka akiba ni kutoa. Acha nikuongezee andiko. Mathayo sura ya 6. Mstari, yani maana yake natamani baada ya ibada hii inapokuja swala la kutoa, unatoa huku unachangamka, unacheka kabisa kwa sababu unajua nafanya uwekezaji. Hii hela nakutana nayo muda sio mrefu. Kama sitakutana nayo watoto wangu watakutana nayo. Wajukuu zangu watakutana nayo. Hakutakuwa na umaskini tena juu nilikopita watoto wangu hatapita hata kwa bahati mbaya. Hiyo ndio mentality sahihi. Mimi naizungumza hapa, mama yangu ni mtoaji aliyepitiliza mpaka ilikuwa yani mama anatoa mpaka anaboa. Mama alikuwa anaweza akatoa viatu akarudi nyumbani peku. Akatoa na mtandio, akatoa vitenge vyote akarudi. Lakini sisi wengine hatuhangaiki kabisa na uchumi tena. Kuna watu walishatoa. Kuna watu walishatengenezea reli, tunatembea tu na zile treni za mwendo kasi za umeme. Na ndio maana siwezi kushindwa kutoa hela yote. Nimeshajua Elimika hawezi kusafa. Ile ya mama imeniweka weka mimi hivi na mimi napaswa kuendelea kutokea hapa, nisiwe mjinga. Nimesema Mathayo 6:19 na 20 hadi 21. Soma. Si pastor hujafungua. Okay, jiwekeni. Haya tusome. 1 2 3. Siwasikii. Mathayo 6:19 na kuendelea. Msijiwekee hazina duniani ambako nondo na kutu wanaharibu. Na wezi wanavunja na kuiba. Jiwekeni hazina kusikoharibika kitu kwa nondo wala kwa kutu. Endelea chini.
Sasa naposema ndipo patapokuwa na moyo wako, maana yake kutakuwa na check namba yako. Dickson Kabigumila hapa ndo utoaji wake huu. Kwa hiyo yeyote anayehusiana na Dickson Kabigumila muda wote kuanzia kwangu mimi, muda wote anapoishi Mungu ananifuatilia kwa sababu ananitrace kupitia utoaji wangu. Nikiondoka duniani anatrace watoto wake. Ndio kile alichosema Israeli ni mwanangu, mwana wa rafiki yangu Ibrahim. Bwana akakumbuka agano alilomwapia Ibrahim. Akakumbuka alichoongea na rafiki yake mtoaji, ya kwamba wanao watakwenda utumwani miaka 400, lakini baada hapo nitawatoa. Kwa hiyo sasa akasema ninakwenda kuwatoa kwa sababu ya kumbukumbu, documentation huko kwa maisha ya huyu jamaa ambaye aliingia mkataba na mimi. Andiko lingine, Mhubiri 11. Maandiko yanatuonesha kabisa kuhusu swala la kuweka akiba. Kutupa chakula chako juu ya uso wa maji, alafu utakiona baada ya siku si nyingi. Umefika? 11. Mhubiri 11 mstari wa kwanza. Tupa chakula chako usoni pa maji, maana utakiona baada ya siku nyingi. Utafanyaje? Pointi ya msingi ni utakiona. Mungu hataruhusu ufe kabla hujaona ulichokitupa. Nachotaka uone kingine kwenye hilo andiko, asemi tupa makombo, asemi tupa mabaki, anasema tupa chakula chako. What you need more, what you want, maana yake sacrifice. Kuna tofauti kati ya offering na sacrifice. Offering ndio tunaita sadaka kwa Kiswahili, yani maana yake ukiwa hata na kwenye wallet au kwenye pochi kuna laki, ukatoa 1000 ukatoa, hiyo inaitwa sadaka. Ila kuna kwenye laki moja ukatoa 60,000 ukabaki na 40, you have sacrificed. Hiyo kidogo inatoka na damu. Ila buku wala haikuumi, inasema mtu haina shida. Kwa hiyo watu wengi hawajawahi kutoa kwa sababu wanatoa kilichowazidia, hawajawahi kutoa kinachohitajika. Yesu aligawa maksi, akasema mwanamke msafiri, mwanamke mjane ametoa senti moja, ni moja tu, lakini hiyo senti ni kubwa kuliko matajiri waliotia mapesa mengi, kwa sababu wao wametoa vilivyowazidia. Huyu ametoa yote aliyokuwa. Sasa maanisha kwamba utoe yote ulionayo, yaani maanisha kwamba ametoa ambayo kiukweli alikuwa anahitaji, ni chakula chake. Tupa chakula chako. Watu wengi waliokawana matokeo kwenye utoaji kwa sababu wanawekaga ziada. Ziada. Yaani unaweza kukuta mtu labda analipwa mshahara 600,000, sadaka zake za mwezi mzima 40,000. Ukiondoa zaka hiyo anaitoa nayo kwa sababu anaogopa amri, utalaaniwa. Umelaaniwa kwa laana kwa sababu umeniibia. Wewe unaogopa laana kwa sababu haraka. Njoo sadaka za kawaida. Anatoa shilingi 40,000 alafu anakuwa anatamba, anasema kila ibada huwa anatoa shilingi 10,000. Natoaga noti kubwa kuliko zote. Tulia kidogo mama. Umetoa 10,000 10. Mshahara yako halisi ni ngapi kwa mwezi? 600,000. Mara 4 na 10,000 10,000 4, 40. Viatu, pochi, mikufu au vidani ulivyoweka, nini, nguo ulizonunua 180,000. Sadaka 40,000. Wewe sio kama Mungu wako ni huyo. Alafu mtu anakuambia ninatoa 10,000. Nafikiri 10,000 ndio standard ya mwisho ya utoaji. 10,000 sio SI unit ya utoaji. Kwa sababu tunasoma physics. Sio SI unit ya utoaji. 10,000 ni noti kubwa kwa Tanzania, sio mbinguni. Mbinguni ni kwa kadiri ya baraka ya Mungu juu yako na kwa kadiri unavyompenda Mungu. Kwenye 600,000 yako upendo wa Mungu utaudhirisha kwa shilingi ngapi kwa kadiri ya upendo wako. Wala ishangazi. Unaweza kukuta mtu mwingine kwenye 600,000 upendo wa Mungu ni 40,000. Sasa kwa nini adanganye? Kwa nini adanganye? Na mimi hata kwa nini na mimi nikusakame? Kwa nini kulazimisha kuvuka kiwango cha upendo wako unavyompenda Mungu?
Sema utoaji. Tupa chakula chako.